Naam, karibu sana mtazamaji katika Dira ya Mabingwa, Dira ya Magwiji michezo weekend hii. Mimi ni Art I Lemoka. Moja kwa moja tuanze na taarifa zetu zinazohusiana na masuala ya riadha ambapo bingwa wa michezo ya Afrika Lilian Kasait aliibuka mshindi katika mbio za mita 1500 kwenye mashindano ya riadha ya Kenya Prisons ambayo yalikamilika leo katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Kasait sasa ni miongoni mwa wanariadha ambao watawakilisha Kenya Prisons katika mashindano ya riadha ya majaribio yatakayoandaliwa baina ya tarehe 22 na 24 mwezi ujao hapa jijini Nairobi.
Kasait ambaye alishinda nishani ya dhahabu katika mbio za mita 5000 katika michezo ya bara Afrika mjini Rabat, Morocco mwaka 2019 aliandikisha muda wa dakika 4 na sekunde 12 na kushinda mbio hizo mbele ya Abigail Chelagat na Fancy Cherono waliomaliza wa pili na tatu mtawalia.
Nothing is like secret to yourself. If you are sick, you have to communicate to your managers or coach or network doctors. Nothing like secret. Yeah, to be safe.
Wakati huo huo, Shedrack Ngumbao aliibuka mshindi katika mbio za mita 5000 kwa wanaume baada ya kumaliza mbio hizo kwa muda wa dakika 4 na sekunde 1, ilhali Cornelius Kagongo na Geoffrey Korir wakifuatana katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
Ilikuwa kali because nilikuwa na expect a lot of competition from Muneria, my fellow Korir and Kagogo, because they are champions in Kenya.
Kwenye mbio za mita 100, Dan Kiviasi alimpiku Hesbon Ocheng na Ibrahim Muhia na kuibuka mshindi.
My target is to qualify for the World Championship. Yeah, I appreciate so much FID at least. So I qualify number one, we still have two more slots. So yeah, number one akienda, number two pia anaenda, number three pia anaenda. So we still have two more slots.
Mashindano hayo ya siku mbili yalitumiwa kuchagua timu ya Kenya Prisons ambayo itashiriki katika mashindano ya kitaifa ya majaribio yatakayoandaliwa baina ya tarehe 22 na tarehe 24 mwezi ujao uwanjani Kasarani. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.